Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Familia nyingi kutoka kaunti ya Kisumu zinatoroka makwao huku mvua ikiendelea kunyesha na kusababisha mafuriko. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni pamoja na Nyando, Muhoroni, Nyakach, Kisumu ya Kati na Kisumu Mashariki, ambapo wakazi waliohama wamekimbilia katika shule zilizo karibu. Idara ya hewa inaonyesha mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya nyanda za juu mashariki, sehemu za bonde la Ufa, bonde la Ziwa Victoria na pwani, kaskazini magharibi na kaskazini mashariki mwa Kenya. Familia zilizoathirika maeneo ya Kisumu inaendelea kuitaka serikali kuhakikisha usalama, wakilaumu serikali ya kaunti kwa kukosa kuchukua tahadhari za haraka.
Hii maji imetu affect mwaka ndani mwaka nje. Tushapiga kelele, serikali yachukua hatua. Maji inazidi kuumiza watu, watu wamehama kwa nyumba zao. Hata ukiangalia hapa nyuma yangu kuna manyumba zimekaa hivi kombo. Hatujui serikali inafikia nini.
And we've seen there's quite some huge damage which actually can be prevented if proper dikes are made along River Nyamasaria. We are also here to bring in some food aid and non-food items from the government.
Tunataka serikali ya juu. Hatutaki governor, hatutaki senator, mbunge hakuna kitu anafanya. Senator hakuna kitu anafanya. Akikuja hapa ni unga mfuko moja. Unga tunaenda kupiga ndani ya maji. Kila mwaka watu wanahama safarini. Tutaenda wapi?
My request is that the government to come in and intervene, because each and every day they come here, they give us food, but they cannot solve this case. So it's our prayer and our request that the national, not only the county government, but also the national government to intervene in this case, because right now even our books, we have nowhere to revise.
Wafanyabiashara pia wameathirika pakubwa kutokana na mvua hiyo, huku wakikadiria hasara kubwa, huku maduka yakisombwa na maji, wakitaka serikali kuhakikisha wanatengeza miundo misingi ili kuzuia madhara kama haya siku zijazo.
Tumesema kitu ingine inakuja hapa, mfuriko ya mvua. Ya mvua najaa masini yote, michele imeenda na mafuriko. Machele yetu inaharibika kila mwaka, kila mwaka hakuna mwenye anakuja kuangalia sisi. Na sasa sisi tuko na malilio, wale tulipeleka akuja aone vile sisi tuko.
Hii maji ilianzia saa 9 usiku. Sasa mimi niligunduka kuku ilikuwa inalia. Sasa ndiyo nilikumbuka maji inakuja.
Maji imesimama, haiendi. Sasa all things are in water, and as I'm speaking now, mbuzi yangu mbili imekufa kwa maji. Hata ukienda utawakuta tu inalala hapo.
Siku tunapata shida na maji, mvua ikinyesha mchele inaingia maji. Tuliandika majina lakini hakuna usaidizi. Jina tuliandika ya ID ya kila kitu mpaka tukatoa 10-10 kupiga photocopy, majina haikurudi.
We really beseech the government ili atusaidie kutengeneza dike. Why are we dying? Tunakufa kwa sababu Muhoroni side walijaribu. Sasa Nyando side hawakujaribu chochote. Sasa vile they didn't do anything, the waters now are spilling over the other side too much that we can't help.
Wakazi kutoka Nyalenda na maeneo yaliyo karibu yanalaumu serikali kwa kile wanachodai ni kuwapa ahadi kila kuchao bila ya kufuatilia na kuacha wakihangaika. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Hii maji imeshakuja hapa mara mingi sana cause vile tunaiona kwa kitambo tulikuwa tunapata hii maji kidogo kwa kitambo. Na kitambo sana tulikuwa tunalima hizi mashamba tunapata mahindi. Na kwa saa hii hapana, hii maji ikinyesha hata mmoja mbili tunapata maji mingi saa hii. Hata kwa hizi nyumba maji ni kidogo. Saa hii ni kidogo, tuseme tu imeshapunguka. Imepunguka. Niseme saa hii ikinyesha tena tutapata maji mingi tena. Kwa serikali ya saa hii naye tunadanganywa kwa kusema ukweli. Wanakuja tu wanatuona, wanapiga picha na hakuna usaidizi. Saa hii mwingine amekuja hapa anataka kutusaidia sijui na unga, lakini baadaye hatutamuona tena.
Ni mzuri tuseme ukweli.
Iwapo Budalangi iliwezekana, mbona hapa ishindwe? Na hapa ni mahali padogo sana ambapo wanaweza wakajenga nini ukuta na kuhakikisha kwamba wanafanikisha wananchi wapo wasifanye vipi?
Maagizo ya kuondoka kwa muda katika mikoa mitano iliyoko hatarini kukumbwa na mafuriko ikiwemo kaskazini mashariki, kusini mashariki, pwani, eneo la kati, kati na bonde la Ufa kusini, huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha nchini masaa 24 zilizopita.